Nilikuwa naangalia tu Insta nikamwona Diva kaposti, ndio hivyo.
Na mara mwisho wewe kuwasiliana na Maunda Zorro ilikuwa ni lini?
Sio kunikaba kwenye simu.
Kama wiki hivi imepita.
Nitakupa simu ongea na toka hapa nampigia na mwana namwambia aongee kuhusu story.
Kama wiki imepita.
Mlikuwa mnaongea nini au mlikuwa mnaongea mambo ya kawaida?
Tulikuwa tunaongea tu kuhusu habari za kazi, habari za maisha, kuchekeshana, kuongea hivi na hivi hivyo. Basi hamna kitu kikubwa sana ambacho tulikuwa tunaongea. Mara kwa mara huwaga sana naongea naye na simu.
Na mkipigiana simu mnaongeaga habari za kazi tu.
Za chochote ni maisha, yani yule ni rafiki yangu, yani kama ndugu, ni kama ndugu, chochote tunaweza tukaongea. Chochote tunaweza tukaongea, sio lazima tu kuhusu muziki, sijui kuhusu nini, hapana. Hata kama mimi nina tatizo naweza nikaongea, nikamwambia kama yeye yuko hivi na hivi, anaweza akaniomba kitu akaniambia hawa hivi na hivi, nifanyeje hivi na hivi hivi na hivi, tunashauriana vitu vingi sana.
Maunda mara mwisho unafanya naye interview Oktoba 17 alisema wewe ni rafiki yake wa karibu sana hadi mlikuwa mkishare hadi nguo pamoja. Na katika taarifa hizi za msiba, kitu gani ambacho kitakufanya umkumbuke sana Maunda?
Vitu vingi, hamna kitu kimoja kwamba watu mkishakaa mmeshazoeana moja kwa moja, yani sio kitu kimoja. Ni vitu vingi sana ambavyo mimi nitavifanya Maunda nivikumbuke kwake. Kwanza kwa namshukuru Mungu mpaka ameondoka katika hii dunia, sikuwahi kugombana naye. Yaani sikuwahi kurushiana naye maneno hivi makubwa hivi na hivi na hivi. Namshukuru Mungu kwa hivyo. Kwa hiyo tumedumu kwa vizuri na pia vimeisha hivyo. Namshukuru Mungu kwa kila kitu na namwombea dua pia Mwenyezi Mungu amweke sehemu salama katika safari yake, amfanyie wepesi na ampe kauli thabiti.
Katika maisha kama ulivyosema, katika maisha ya wewe na Maunda, katika moment lazima kuna kugombana. Msha kukwazana sana hadi mkamsemeshana.
Hamna, yani urafiki wetu uko kama ndugu, yani kama ndugu, si unajua kama wewe mdogo wako anaweza kukukosea na mkanuniana kweli afu siondoki, yani tuko hivyo hivyo, yani tuko hivyo kama tukamnunia madi tu vituko, ni kawaida katika maisha, hakuna watu wanaokaa bila kugombana. Kwa hiyo ugomvi ni wa kawaida tu, yani
Mimi mwenyewe nagombanaga na Mwasiti, mimi
Sana sana
kawaida tu.
unavyoona. Naweza nikagombana na Mwasiti tukachambana vibaya mno. Baada ya wiki mbili Mwasiti najua batapokea simu apokee, ndio
tunaongea vizuri,
Mwasiti hata sisi wenyewe tuko tunanuniana THT.
tunavyoishi. Hamna mtu ambaye hawezi kugombana, kugombana kupo, lakini mnarudi tena mnakuwa kama kawaida.
Kawaida sana.
sio vinini tunasema kuwekeana nyongo, hapana
Vinyongo, hapana. Tunagombana shoga yangu, kugombana sana tu.
sana. Sisi
Hasa kitu gani kinawafanyaga mnagombana?
bwana, sisi tuna mambo yetu, mambo ni mengi kwa kweli, mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi. Upo dada?
Nipo. Mwasiti wewe ni msanii ambaye kwa muda kidogo umekaa kimya.
Umeinunua?
Unajua tunaunganisha.
Au waga mnahisi wasanii wagombani?
Ona mnanipa.
Au unahisi wasanii wagombani?
Shika. Kama kuna mtu ana swali kwa anaweza akauliza.
Ndio moja moja kwa ndo naziweka.